Unamwona huyu mwanamke? Hebu mtazame kwa makini. Nataka ufanye juu chini, awe mtu wako, umtumie kisha umuue.
Mbona ni mtoto mzuri na isitoshe bado mdogo, kwani amekufanya nini mpaka utake kumuua?
Hilo sio la muhimu kwa sasa. Unachotakiwa ni kufata oda tu. Kuhusu sehemu ya kumpata usijali, takutumia location na namba zake.
Nahisi huna shaka na experience yangu kwenye hizi kazi, na nafanya hivi kwa sababu nimefanya kazi nyingi na wewe afu then haukuwa na chenga chenga nyingi. Kwa ukinipa dili, sema deal done. Nasemaje? Deal done. Mimi ndo Jordan. Kuna kazi ya kunishinda. Hiyo issue imeisha. Bosi wangu sio na shaka.
Safi sana, nakukubali kijana.
Bosi, mbona haupo sawa? Kuna shida gani?
Choba, ni kweli kuna tatizo. Yaani huwezi amini, Debora tangu aingie humu ndani hajatia kitu chochote mdomoni, na leo ni siku ya tatu. Yaani hivi siku tatu mtu hajara.
Bosi, hilo mbona halina shida? Kuhusu chakula, niruhusu mimi niingie jikoni nimwandalie chakula. Kuhusu masuala ya mapishi, mimi niko vizuri sana.
Choba, tatizo siyo chakula, tatizo ni yeye mwenyewe amegoma kula, na anachokitaka yeye ni mwachilie huru ili aondoke, au niendelee kumshikilia afe na njaa. Sasa yani hapa nimechanganyikiwa kabisa, na ukizingatia Debora ninampenda na sipo tayari kumpoteza, yani sijui hata nifanye nini, yani hapa sielewi.
Huu sasa ni msara. Unafikiria sasa kufanya nini wewe? Maana hata mume wake kule mtaani ameshakinukisha, ameshatoa taarifa hadi kituo cha polisi. Mambo ni magumu.
Nimeumbuka tayari,
Kimenuka.
Bosi wako nimeumbuka, nafanyeje?
Hapa ni kutafuta mbinu jinsi ya kufanya ili mambo haya yaishe. Ni hatari.
Choba, hapa mimi ninafikiria kitu kimoja tu. Hebu ninakuomba unitafutie msichana wa kazi ambaye akifika humu ndani itasaidia kumjenga Debora kifikra na kujiona kuwa hayuko peke yake, kwa sababu humu ndani hakuna mwanamke yeyote. Kwa hiyo wakiwa wawili kidogo itamrejesha kwenye hali ya usalama na kujiona kuwa anaweza kufanya chochote kwa sababu kuna mwanamke mwenzie. Nahisi hii njia itasaidia kumrudisha kwenye hali yake. Tofauti na hapo, bosi wako naenda kutokomezwa sehemu ambayo haijulikani. Make kama tayari mume wake ameshashtaki kituo cha polisi, mimi nitakuwa mgeni wa nani? Kwa hiyo ninakuomba fanya juu chini, haraka sana, huyo msichana wa kazi apatikane.
Sawa bosi, nitafanya kama ulivyoagiza, maana wewe ukiharibikiwa na mimi nimeharibikiwa. Familia yangu inanitegemea kwa kazi hii inayoifanya kwako, nipate chochote niwapelekee. Kwa hiyo nitapambana kila ninavyoweza ili tuhakikishe tumefaulu hili. Msichana nitaleta na maisha yataendelea. Ngoja nikimbie chap nikamtafute.
Choba, asante sana. Kwa hiyo sasa hapo ninakuomba ujitahidi kesho mapema, yani uwe umefanikisha kumpata ili afike hapa ayaanze majukumu yake.
Sawa bosi, hilo swala limeisha.
Tofauti na hapo, ndugu yangu, yote tuliyoyafanya, kile chote tulichohangaikia kitapotea.
Tapambana kwa ajili yako, nikulinde ili tusizalilike.
Sasa hapo naomba umshirikishe mwenzako Musa ili kusudi msaidizane kwenye kumtafuta huyu msichana. Wewe ukipita huku, Musa akapita huku, itasaidia kulikamilisha hili jambo kwa uharaka, kwa sababu ninamhitaji zaidi zaidi na mnavyofikiria nyie.
Bosi, kuhusu suala hilo usiwaze. Muda huu nikiondoka hapa, nampigia simu ili aje haraka tusaidiane hili swala tulimalize mapema, ili tusije tukafeli, kwa sababu najua changamoto ulionao ni kubwa na natakiwa tupambane haraka tumalize bila kuwa na wasiwasi. Kwa hiyo tuliza moyo, wala usihofu, ujue kwamba uko na majembe yanayofanya kazi na yanajituma, kwa sababu nataka riziki na wewe tunataka uishi kwa amani. Mimi nakushukuru kwa hilo, naomba niondoke.
Sawa, nendeni mkaifanye kazi haraka sana, kwa sababu mimi ninawakubali nyie.
Bosi, mimi naondoka, ila uamini kuwa ni jembe lako mimi na wewe ni jembe langu, na sisi ni majembe yako ya kazi. Tutahakikisha kila kinachowezekana tukifanya kwa wakati, ili mambo yakae sawa.
Hata hivyo sikukosea kuwachagua nyie, kwa sababu walituma wengi maombi nafasi ya kazi, lakini nikakuchagua wewe na Gusa kwa sababu ninaamini katika shida na raha tutasaidizana, kwa sababu hata mishahara yenu ninawalipa kwa wakati, sijawahi kuwazingua wala kuwachelewesha.
Ondoa wasiwasi, sio roho ya kazi tu, mpaka na sura ni ya kazi.
Basi sawa,
uwe na siku njema.
Kwako pia.
Oh baby, yeah.
Debora, yaani nitafanya juu chini, lazima nikubakishe kwenye himaya yangu. Debora, huna pa kwenda, wewe ni wangu.
Ahadi za uongo huwafanya watu walie. Ukichanganya ahadi na tamaa, mwisho wake mara nyingi ni majuto.
Ndugu yangu, sikampeleka bwana humo ndani, sikafumaniwa
We.
Yako kafumaniwa ndani na bwana kaleta mwanaume kamdanganya kwamba hajawahi kuoa. Kwa shoga yangu ndo hivyo, mwenzio hapo, mwenzio kafumaniwa huko, bado zamu yako wewe. We nini? Hiyo siku nitacheka ndo nizipate kwamba kufumaniwa, yaani akija kukusaidia.
Nishai.
Ayo warembo.
Hi, handsome.
Nimewacheki tangu naingia hapa. Mimi nilikuwa migojani pale. Nikahisi labda kuna mtu amewatoa. Nilikuwa nimekaa meza jani pale, ila nashangaa bado muda unazidi kwenda, mtu mwenyewe simuoni. Vipi, mmejitoa wenyewe?
Yeah, tupo kama unavyotuona.
Okay, vipi, mnaweza tukajumuika pamoja tafadhali?
Okay, karibu.
Yes. Kwa majina naitwa Jordan, ni mfanyabiashara mkubwa hapa jijini. Pia na kampuni yangu ambayo najihusisha na masuala ya ujenzi, yaani kiharaka haraka.
Swala ya maisha kwa upande wangu yako vizuri, yaani I am a boss. Yeah.
Oh, wow. Yaani nikikutazama kwa umri ulionao na mali ulizonazo haufanani kabisa. Ongela.
Asante. Ni kweli umri wangu ni mdogo. Babangu alinilea katika misingi mizuri. Nilivyohitimu elimu yangu, babangu alinikabidhi nisimamie kampuni yake kwa sababu umri wake ulikuwa umesogea.
Oh, kumbe unaendeleza mali za nyumbani?
Yeah. Mimi pale nyumbani ndo mkubwa, na ukilinganisha na elimu nilionayo ni halali nisimamie na niendeleze kampuni. Tunywe jamani, tunyweni. Waiter, waiter, kama tulivyo. Jamani, tunyweni.
Hakika siku ya leo ni siku ya bahati sana.
Ni bahati kweli kweli.
Sio bahati tu, na fursa imo ndani yake. Let us drink.
Wow.
Maybe nilikuamini sana, hii ni promise. Sauti yako bado ipo masikioni mwangu, uliniambia hutoniacha milele, nikahifadhi maneno yako ndani ya moyo wangu.
Karibu. Karibu. Sasa Naomi, karibu sana.
Tulitembea taratibu chini
Na kama sio sebuleni basi ni chumbani.
Ikiwa imefungamana, ukaniambia mimi ni wako peke yangu.
Asante. Lakini mbona nyumba iko kimya sana? Kwani hakuna mtu?
Ndiyo, naishi peke yangu, hakuna mtu mwingine humu.
Hii inawezekanaje kuishi peke yako kwa umri wako wote ulionao? Kwani hauna familia?
Naomi, familia ninayo, ila haiishi hapa, na hii ni nyumba yangu, ipo kwa ajili ya kukamilisha promise zangu.
Promise? Promise gani hiyo?
Naomi, bado muda, ila ukifika utaelewa. Sasa naomba ukate hivi. Chumba cha kwanza ndio chumba chako.
Asante.
Haya.
Promise. Ahadi ni neno dogo.
Ah, tayari hapa tayari.
Oh baby, yeah, so promise.
Hey. Kumekucha. Wake up.
Kumbe kumekucha.
Nahisi njaa kweli.
Okay. Sawa. Ngoja basi nikaweke oda ya supu kwa ajili ya kuja kupata breakfast. Si ndio mpenzi wangu?
Sawa.
Sawa.
Jana uwahi kurudi, maana naogopa peke yangu.
Okay, usijali bibi wangu, sawa?
Sawa.
Basi baby, nakuja chapa.
Sawa baby.
Nani wewe? Hivi ni nani wewe unayegonga geti la boss kwa hasira kama umechangia gharama? Hebu jitambulishe kwanza, wewe ni nani na umetoka wapi na nani aliyekuruhusu kutoka huko uliko unachanganya mbaliga zako hapa unakuja hapa?
Wewe mimi hapa sio mgeni, huwa nakuja na kutoka. Afu isitoshe mimi na Mr. Soti tunafahamiana sana tu.
Tunafahamiana wapi? Mbona sikuonagi? Mimi stopa nakaga hapa sikuoni. Hivi binti, umeelewa nilichokuuliza au akili yako haiko hapa? Yaani kwenye maswali yangu yote matatu hujajibu hata moja. Yaani kama hujanielewa niambie, naweza kurudia.
Sawa, nimekuelewa. Haina haja ya kurudia. Naitwa Lucy. Nimekuja kumtembelea Mr. Soti. Hata hivyo mimi sio mgeni hapa, labda wewe ndio hunifahamu.
Stopa. Stopa, stopa. Stopa. Ni kweli wewe sio mgeni wa bosi, maana wageni wote wa bosi nina maelekezo nao isipokuwa wewe tu. Kwa hiyo kistaarabu mama, changanya mbaliga zako, toka kwenye kibarua changu.
Kwani wewe mkaka upoje? Umeamua kwamba mimi ni mwizi nikiingia humo ndani nitaiba? Hebu niruhusu bwana nikaone na Mr. Soti. Nina siku nyingi sijaonana naye.
Aja wewe dada, subiri wewe, sijui ruksi, sijui nusi, sijui kinusi. Yaani wewe unachanganya kwanza. Hivi wewe ngoja kwanza. Hivi wewe toka mwirako hapa. Nyie ndo wachawi wenyewe. Kazi ni kwenyewe sina hata mwezi nataka kunimwagia ugali. Tena bosi amesema hataki mtu yeyote humu ndani bila ridhaa yake. Naona sasa unanizoea, unanichanganya changanya. Sasa sikia nikwambie, ngoja nikawaite mbwa hao wana njaa, na naona hapa kuna mboga inazagazagaa. Wewe haunijui wewe, mimi ndo stopa.
Sawa, naondoka, ila we kaka una roho mbaya kama sura yako, na hapo uko kwenye mageti ya watu, ungekuwa kwako sidhani hata kama kuna mtu angeingia.
Wewe kaa kimya wewe, hebu changanya mbaliga zako, toa konge hapa, toa konge. Sasa hapo nani bora kati ya mwenye sura nzuri anayeishia nje na mwenye sura mbaya anayeingia ndani ya geti? Tuna bahati zao bwana. Kwenye Tanzania nzima yenye watu mamilioni, bosi Soti ameniona akanichagua mimi. Ndio ujue watu tuna nyota, tena na nyota kali. We tembea huko, kafie mbele huko, usichanganye watu, tuna stress zetu, mnatuongezea za kwako.
Choweza kutimiza, maana mwisho wake huleta kilio. Tuwe makini na promise.